Mambo vipi mtazamaji wa About Bongo TV? Karibu sana, hii ni Chocho za Mitaa. Mimi naitwa Dylan. Siku ya leo nipo na cabin crew au unaweza ukasema mhudumu wa ndege. Nataka nipige naye story ufahamu mengi sana kuhusiana na huduma ambazo anatakiwa apate abiria akiwa ndani ya ndege kabla ndege haijaondoka, lakini pia baada ya ndege kuondoka. Na vile vile wajibu wao kama wahudumu wa ndege wakati wa hatari ni upi. Kupitia Chocho za Mitaa utaenda kufahamu mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana, nipo na dada hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona nywele zimetaradad.
Kwa kweli.
Baadhi ya watu wanasema kwamba makabin crew hawaruhusiwi kufuga nywele nyingi, kuwa na nywele kubwa. Hii imekaaje? Hebu wafahamishe watu ambao hawafahamu na mtazamaji kwa ujumla.
Kiukweli ni kwamba kufuga nywele unaruhusiwa, sema kuna taratibu na sheria ambazo wameziweka kwamba unaruhusiwa kusuka, unaruhusiwa kufuga nywele, yaani jinsi wewe mwenyewe unavyotaka, lakini kuna size ambayo unabidi uweke nywele ili isisumbue wale abiria. Kwamba kwa mfano mimi naweza kawa nafanya kazi kwenye ndege, namhudumia abiria huyu huku na kuna mwingine nyuma, nywele zangu zikiwa ndefu inaweza ikamletea labda kuna abiria kila mtu ana muonekano wake tofauti. Anasema ah, huyu bwana ananitupia nywele zake labda kwenye chakula, mimi nitakuwaje nywele zikifika kwenye chakula, vitu kama hivyo.
Okay, kwa faida ya mtazamaji anayekutazama sasa hivi, angependa labda kufahamu wewe ni jina lako ni nani, labda umepata mafunzo ya cabin crew. Sio ile wakati tunasema hapa kumbe mafunzo yenyewe hujapata. Je, mjitambulishe kwa ujumla.
Kwa majina matatu naitwa Audrey Musadibwa, ni mkazi wa Tabata Kinyerezi. Mimi kwa ufupi ni kwamba nimesomea, nimepata hayo mafunzo miezi 3 iliyopita na mpaka sasa hivi naendelea kumaliza na kukaribia kupata leseni yangu niweze kufanya kazi kwenye ndege.
Utofauti wa neno cabin crew na air hostess ni upi? Watu wanataka kufahamu. Hebu niambie.
Kwa zamani tulikuwa tunasema kwamba kupitia na sheria zao walizoziweka, kabla ya hapo walikuwa wanatumiaga neno steward na stewardess kwa zamani hapo, lakini kadri unajua maendeleo kila siku utandawazi nini, ikaenda mpaka ikafika mahali wakasema kuna air host na air hostess, lakini sisi tukaona, yaani wao wakaona kwamba these things kwamba zimepitwa na wakati, let's try another thing, kwamba in industry let's try cabin crew, itakuwa inaleta labda ladha nzuri na kuonesha kwamba wanasema yeah, muonekano mzuri katika industry yao kwamba mtu kuitwa cabin crew. Na wengi wao wakisikia kwamba air hostess wanajua ni mhudumu ndani ya ndege anagawa chai, lakini hicho kitu hapana. Sisi hasa haswa sisi cabin crew tunafanya kazi ya kutunza usalama wa abiria zetu na ndege nzima, ndio maana tukaitwa cabin crews.
Kwa maana kwamba neno cabin crew na air hostess maana yake ni sawa.
You can say maana yake ni sawa, lakini ukienda zaidi ndani zaidi tunaona bora tutumie cabin crew.
Kazi yenu haswa mkiwa ndani ya ndege nyinyi kama makabin crew huaga ni nini? Naona umefunguka kidogo hapo. Tuelezee kiundani zaidi huaga ni nini kazi yenu? Hata mimi ninafahamu kwamba ni kuhudumia, lakini mengine sifahamu. Hem, tupe undani zaidi wa kazi.
Kazi ya cabin crew ni kitu cha kwanza kabisa, sisi tunaitwa safety officers. Tunafanya kazi yetu ya usalama wa ndege. Chochote kile kitachotokea ni juu yetu sisi sote kama I mean, sisi cabin crew na hata wale pilots, hicho tu.
Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kuwahudumia abiria.
Yes, ni kuwahudumia abiria na kuwaletea usalama.
Okay, kitu cha kwanza ambacho huaga mnawaambiaga abiria kabla ya ndege kuondoka huaga ni nini?
Kitu cha kwanza kabla pia ndege ya kuondoka, tunakaribisha vizuri abiria kwa tabasamu. Maana huwezi ukaamka asubuhi from nowhere tu huko kwa gloomy. Tunakaribisha abiria kwa tabasamu. Tunawaelekeza abiria siti zao na pia kuweza kupokea mizigo yao. Na kingine pia kuna zile tunaita passenger briefings. Tunawapa briefings, tunawapa zile tunasema taarifa ambazo wafanyeje wakati wa ajali, taratibu gani zifuatwe. Kwa sababu tunasema kwamba binadamu sisi tumeumbwa kwamba hata mimi mwenyewe kwamba hatari tu ikitokea hapo from nowhere lazima nita panic, si ndio? Kwa lazima kuna taratibu ambazo tunawapa ili wajisikie faraja, wajisikie huru katika kusafiri kwao.
Okay, ni mafunzo gani ambayo mnapewa nyinyi? Kwa sababu kama umesema wewe ni binadamu, mafunzo gani ambayo mnapata na kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe kwanza mnatulia kwanza wakati wa hatari na nyinyi kuweza kuwatuliza abiria?
Okay, wakati wa hatari naweza kusema mafunzo tuliopewa, Funzo moja kwenye ditching. Wakati wa ditching tunasema ditching kwa haraka haraka mtu unajua mtu hawezi akaelewa maana ya ditching. Lakini ditching ni kwamba entering au immersing in the water, kuingia ndani ya maji, si ndio? Sasa wakati wa kuingia ndani ya maji, sisi tunafundisha mafunzo kwamba kabla ya kuingia ndani ya maji inabidi tuwaambie abiria kwamba beba life jacket yako, itakusaidia wakati wa kuelea ili usizame. Na kingine, before that tunakuwa tunawatengenezea mazingira ambayo kwamba jamani, tulieni, kila kitu kipo sawa. Mimi siwezi nikaja kwa abiria nikawa jamani tulieni, sijui kwa ile hyper ndio. Abiria lazima atasema hapa hapana, huyu mtu atakuwa anakosea. Kwa hiyo ibidi mimi pia nionyeshe kwamba kweli abiria tupo salama, msijali, hapa tunaelekea sehemu fulani kama sehemu ya maji, tutazama. Na hatutozama kabisa kwa sababu tutakuwa na life jackets zitatusaidia. Kwa kama hivyo.
Mnawezaje kumudu changamoto za abiria ambao labda mtu amelewa, labda mtu kidogo kwenye akili hayupo sawa? Huwaga mnawezaje kuzimudu changamoto kama hizo?
Okay, kwa kabla kabisa tujaanza usafiri wa ndege, kabla tujaanza kuondoka, tunakuwa sisi ni security officers kote sehemu mbili, pale airport na hata kwenye ndege yenyewe. Mimi nitapewa jukumu la kufanyaje? Kwanza kabisa tunawaangalia watu tokea wanavyotokea kwenye mlango ule wa yani airport kule kabla hawajaingia kwenye ndege. Nina jukumu la kumwangalia kila abiria anayekuja, nijue jinsi gani nitamsaidia. Nikiona abiria amelewa, nitamsimamisha hapo hapo. Atapanda ndio atafika area sehemu yangu, lakini nitamsimamisha hapo hapo, nitamwambia kwamba samahani. Nitamsalimia vizuri na nitamwambia samahani, kwa kweli huwezi kupanda ndege. Najua atakuwa na maugomvi yake hapa na pale, kwa hiyo lazima nitamuelekeza kwa ground staff. Wale ground staff watamshughulikia yeye. Na kingine kwa mtu ambaye ana matatizo ya akili haya, wale wanakuwaga wanakuja na special people wao, wanakuwa kama labda doctors au walezi wao, lazima tupewe medif. Medif hizi ni documents za yule mgonjwa, kwamba huyu mgonjwa anahitajika hichi na hichi na hichi afanyiwe kwenye hii ndege. Kwa hiyo taratibu zote tunaachiwa sisi, lakini akiwa na ile medif. Asipokuwa na ile medif siwezi nikamkubali, kwa sababu itanitengenezea mimi mazingira ambayo nitashindwa kujibu maswali ambayo labda yule mgonjwa akipata tatizo mimi nitashindwa kujibu, lazima nitawajibika. Kwa hiyo lazima tupewe medif ili tuweze kumpakia huyo abiria mwenye tatizo la kiakili.
Kipaumbele kipi mnaga mnawapa watoto wakiwa ndani ya ndege? Kuanzia labda umri wa siku ya kwanza, mtoto labda ana siku moja na mtoto ambaye labda ana mwaka mmoja.
Okay. Kwa tuna tofauti ya miaka. Kwa mtoto ulivyosema kwamba siku moja mpaka ehe. Sasa kwa hapo katikati tunasema mtoto kama huyo ni bora tumpe mzazi. Mzazi anakuwa under parent control, si ndio? Chini ya uangalizi wa mzazi. Hatuwezi kumsafirisha from nowhere kwamba ukaniambia mimi niache kazi yangu nianze kumhudumia yule mtoto. Hatuna pia vifaa vya kusema kwamba tumweke mtoto sehemu fulani awe amesafiri salama. Kwa mtoto kama huyu inabidi awe chini ya uangalizi wa mzazi. Kwa kwingine mpaka miaka kama 10 na tunasema kuanzia miaka 18 kuendelea, huyo ni mtu mzima na anaweza kutusaidia vitu vingi tu kwenye ndege. Kwenye 16 mpaka 12 huyo pia chini ya uangalizi, lakini wa mimi anaweza akasafiri pia bila mzazi, iko sawa kabisa. Ninaweza nikamwambia kitu akaelewa na akafuata taratibu zote za kwenye ndege.
Na kwa mama wajawazito inakuwaje?
Kwa mama wajawazito pia tunawapa huduma salama, lakini zaidi tunasema ile comfortability ya yule mama. Wakati kwenye ndege tunasema kwamba hivi viti vyetu vilivyosetiwa, yule mama zile seat belts zimesetiwa kwa ajili ya watu ambaye, yani mtu ambaye yani hana shida yoyote, si ndio? Sasa ukiangalia kwa mama mjamzito lazima nitampatia kitu cha ziada. Kuna hizi extension belts zinamsaidia tu ili aongeze ile nafasi tumbo lake asipate shida. Basi.
Ikitokea sasa labda mtu yupo ndani ya ndege kwa bahati mbaya, labda wakati harakati za kunyanyuka kwenda labda toilet akajigonga sehemu akaumia, wewe nafasi yako kama mhudumu wa ndege kwa abiria aliyeumia huwaga ni ipi?
Okay, kwa sijajua kwa tatizo, yani amejigonga na kitu gani. Let's say amejigonga na kiti. Kwenye ndege pia tunasemaga kuna zile huduma za kwanza, si ndio?
Mimi kwa haraka haraka kama kuna painkillers, lakini tunaambiwaga sana tusitoe dawa bila doctor's prescriptions. Kama kuna painkillers ambazo naona mimi itamsaidia huyu, nitamsaidia. Kama imeshindikana kabisa kwamba tatizo lake ni kubwa, obviously tutasimama sehemu au tutasimama airport ya karibu tuweze kumshusha na ili aweze akapewe matibabu zaidi hospitalini.
Hapo mwanzo nilikuuliza ukasema kidogo sana kuhusiana na kwamba endapo itatokea dharura kwenye ndege, labda ndege inakuwa na hitilafu yoyote, ukasema kwamba kuna hali ya kuwatuliza abiria. Hebu nipo ndani wake, huwaga mnachukua viashiria gani kwa kuwatahadharisha abiria? Najua wewe pia ni binadamu na wewe mwenyewe unakuwa na hofu kwa sababu upo angani. Ni kipi ambacho huwaga mna react kwa kuwaambia abiria kwamba tulieni, kila kitu kitakuwa sawa?
Sisi baada ya kupewa taarifa na kiongozi wetu ambaye ni pilot, yani niseme kwa kupitia mafunzo yetu tumeelekezwa kwamba baada ya kupewa maelekezo na pilot, mimi lazima kupitia mafunzo yangu inabidi nimtulize yule abiria kwa namna yoyote vile, hata kama najua hichi kitu kweli ni cha hatari, lakini mtulize, kwa sababu wanasema ukimtuliza mtu inatengenezea yani wanasema yani ability of survival. Unajua mtu ukipanic sana, hali ya kufa inakuwa yani karibu sana kuliko mtu ukimtuliza. Kwa hiyo in a sense ni kwamba ukimtuliza mtu, a sense of survivability inakuwa kubwa kuliko akipanic. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuwatulize abiria, kila kitu kitakuwa sawa.
Tuzungumzie tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 6 ambapo ndege ya Precision Air ilianguka kule katika ziwa Victoria. Tukio kama lile linapotokea, kabla labda mpo katika hali ya angani, bado tukio ndege haijatua kwenye maji, huwaga mnawaambia abiria kwamba tunataka sasa tutue kwenye maji kwa sababu imetokea hitilafu fulani, au huwaga inakuwaje?
Okay, kwa kingine kwamba naweza nikasema kwa yule pilot, mfumo aliotumia ni mzuri sana. Mwenyezi Mungu amrehemu pia. Sisi kama cabin crew, kama tunaona kabisa hii ndege inapoelekea tunaenda kutua kwenye maji, cha kwanza kabisa tunahakikisha usalama wa abiria zetu. Kwa kufanyaje? Ndio kama hivyo, kuwatuliza. Na pia tunawaambia jamani, tunaenda kutua baharini. Kwa hiyo kama tunaenda kutua baharini, mnakumbuka jinsi tulivyokuwa tunaambiana kuoneshana demonstrations kabla ya kuingia ndani ya ndege? Ndio. Okay, fine. Life jackets zenu tuliwaambia kwamba zipo chini ya siti, naomba mzichukue mvae. Tunasema zile life jackets msipulize kabla sisi hatujawaambia, lakini nyie tuvaeni na muwe sawa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache tu ambazo tunaweza kusaidia abiria ili waweze kufikia katika hiyo situation.
Tuzungumzie ile tukio sasa. Kwa tukio kama lile sasa, ndege kwa mfano, kuna taarifa zimesema kwamba ndege baada ya kutumbukia mule, cabin crew pamoja na pilot kwa bahati mbaya kwa kufanikiwa kuwa nao hai, si ndio? Kwa upande wako wewe sasa, tukio kama lile linapotokea mpo ndani ya maji kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa mnachofanya ni nini? Ndege sasa imeshatua kwenye maji, kitu cha kwanza huwa mnachofanya ni nini?
Aha. Sasa kwa sisi kwa mfano kama ndege ndio imeshatua kwenye maji, tulielekezwa kwamba kupitia mafundisho yetu, tulielekezwa kwamba ni milango miwili tu ambayo itatumika, na hiyo milango ipo mbele kule kwa dereva wetu ambaye ni pilot, si ndio? Hii milango ya nyuma huku sio mizuri katika kutumika.
Kwa maana kwamba hiyo milango miwili ni maalum kwa ajili ya kwenye maji tu
Hiyo milango miwili ndio ni maalum kwa ajili ya kwenye maji, kwa sababu tuna hizi ditching dams. Hizi ditching dams ni kama vile kingo, zimewekwa kingo pale ili kuzuia maji yasiingie. Sawa. Sasa kwa milango ya nyuma haijatengenezwa huo mfumo. Ndio maana tunaambiwa kwamba katika ditching haturuhusiwi kabisa kutumia milango ya nyuma. Kwa hiyo tunatumia milango ya mbele kwa sababu ina zile ditching dams. Hizo ditching dams zitatusaidia sisi kwamba katika ule muda wetu wa uokoaji, na katika muda wa uokoaji tunapewa sekunde 90. Katika ule muda wa uokoaji zile ditching dams zitatusaidia kwamba ule muda wote mpaka maji kuingia itakuwa ule muda ushaisha na sisi tushatoka wote tuko salama.
ndani ya sekunde 90.
Ndani ya sekunde 90. Najua ni sio kitu rahisi, lakini inakubidi tu ufanye hivyo.
Okay, mkiwa mpo sasa kwenye tukio la ajali, Kila kitu kimeshatokea pale, mpo kwenye maji. Kati yako wewe na pilot, huwaga nani ambaye anatakiwa aanze kutoka, au abiria na pilot na wewe, yupi ambaye anaruhusiwa kuanza kutoka kwenye ndege?
Okay, sasa kwa hapo tunasema kwamba sisi kama tushasema ni safety officers, kiutaalamu zaidi inabidi pilot awe wa mwisho. Abiria wote wametoka, cabin crew wote wametoka, pilot awe wa mwisho. Lakini ikitokea sasa ule mlango wa pilot kule kuingia kwake, kuingia kwenye chumba chake kile kwa kukaa nini, kwa control, mlango umejifunga, si ndio? Yule pilot atashindwa kutoka, inabidi mimi ndo nisombe wale abiria wote watoke nje, si ndio?
Dakika 90.
Dakika 90 na mimi niwe wa mwisho. Sasa yule pilot akishindwa kutoka kwenye mlango wake, kule mbele kunakuwa kuna kama kijitobo kinaitwa escape hatch. Najua watu wengi watakuwa na shida sana kujua hiyo escape hatch ni nini, lakini kwenye ile kule mbele kwake kule kuna kijitobo kwa juu wanakitumiaga ili kwa ajili ya kutokea, kwamba ikitokea milango yote imejam ya huku tunapokaa na abiria, basi tutumie mlango ule, I mean tobo lile ambalo pilot anatumia. Na ikitokea kwamba mlango wa pilot umejam, milango huku iko sawa, basi abiria watoke na pilot pia watoke kwa upande wao. That's all. Lakini kwa ufupi kabisa ni kwamba abiria watoke, cabin crew watoke na pilot ya mwisho kutoka.
Kwa hiyo pilot unakuwa wa mwisho, unakuwa ni wa pili.
Ndio, wa pili kutoka wa mwisho.
Wanasemaga kwamba sehemu ya mbele kwa pilot waga maji hayaingii. Hivi ni kweli?
Ni kweli maji haingii, lakini ikitokea kwamba ule mlango wake kuingilia kule upo wazi, maji yataingia obvious. Lakini mlango ule wa pilot na kile chumba chake ni kwamba mlango wake unafungwa muda wote, hauruhusiwi kufunguliwa.
Una nini cha kuambia abiria ambao wanapanda ndege kwa sasa hivi alafu wanakuwa na hofu kwamba kitu chochote kinaweza kutokea? Hebu waambie kupitia About Bongo TV.
Kiukweli ajali zipo kila mahali, na haifanyi kwamba wewe tikisa ajali fulani imetokea ushindwe kupanda. Hapana. Tunaweza kusema kuwapa pole wale wenzetu ambao, I mean Precision Air, kwa kitu ambacho kimewapata. Najua ni hasara kubwa kwa kampuni, hata kwa kiongozi wake, lakini watu msiache kupanda ndege. Na najua mimi na kwa kweli napenda usafiri wa ndege kwa sababu usafiri wa ndege ni, tunaweza kusema kwamba ni expensive ndio, lakini it's very cheap, kwamba unafika mahali salama na kwa mapema. Kwa hiyo msiache kupanda ndege, na hata kama ajali zikitokea, let's say kwamba sio shida ni kwamba pilot tu au nini, shida sometimes ndio inaweza kawa ndege, lakini all in all msiache kupanda ndege. Ndege ni usafiri mzuri sana, na katika kila safari jamani, tumtangulize Mwenyezi Mungu. That's all I can say.
Mimi nikushukuru sana Audrey.
Asante.
Naomba nikuite cabin crew.
Nashukuru sana.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.